Bwana asifiwe. Baba Askofu mkuu na viongozi wote, ningependa kuwasalimu katika jinsi ya mjambo, jambo ya upendo, jambo ya kuonana. Mbele yenu ni Uasin Gishu Sunday School. Mbele yenu ni
Uasin Gishu Sunday School.
Tuko na
nyimbo na memory verses.
Karibuni.
Praise Lord. Amen. Praise Lord again. Amen. Thessalonians says, pray without ceasing. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Amosi 3:3 inasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja pasipo kupatana?
Praise God. Amen. Praise God once more. Amen. I have a memory verse from the book of Philippians 4:4. It says, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Zaburi ya 47 kuanzia 1 inasema, enyi watu wote, pigeni makofi, mpigeni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe.
Praise God. Amen. Praise God again. Amen. I have a memory verse from the book of Romans chapter 10 verse 15. It says, blessed are the feet of those who bring good news.
Praise God. Amen. Praise God once more. Amen. But I have a memory verse from the book of John 3:16. It says, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life.
Praise God.
Amen.
Praise God once more. We have a memory verse from the book of Philippians, Proverbs. Praise God. Praise God once more. Amen. Zaburi 35 inasema, Ee Bwana, teta nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami.
Asante, asante.
Bwana asifiwe. Kwa sababu ya muda, wale wenye wamesema nitawatoa nje, kuna wenye wako na wengine. Bwana asifiwe. Nahangaika kote duniani.
Ni nani aliyeniumba mimi?
Nahangaika kote duniani.
Ni nani